Kuna maneno ambayo mimi siwezi kusema wakati ameokoka, namwambia atamke maneno nyuma yangu, alafu namwambia sema, "Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, nakupa maisha yangu. I give my life." You were dead, my dear. The way God looked you before having Christ, you were dead in sin. Umeenda kuhuishwa. Mungu hawezi kufanya covenant na dead person. You just went there to receive life. God really does the best kwa ajili ya kutukomboa sisi. Kwa hiyo, if there is a sacrifice, it has to be better than that of Jesus Christ. So God did something no man can do. Ili awe Mungu, inabidi afanye kitu ambacho hakuna mtu kati yetu anaweza kafanya. Kama Mungu anaweza amekuja kufanya kile ambacho tunaweza kufanya, there's no need. Wagalatia 2:21, kama haki inapatikana kwa sheria, maana kwa jitihada za mwanadamu, Kristo alikufa bure. Kwa kama ilikuwa inawezekana mimi kwa kujitahidi naweza kujikomboa, Yesu angekaa zake tu anasema, "Hey, ndugu, jitahidini, we komaa tu, komaa, fikisha mia, mia, inawezekana, mia mia." Na ndo maana watu wengi wanaojitahidi kujikomboa kwa jitihada zao, utakuta wao wana kitu ambacho wanakirap hiyo jitihada zao. Kabla hawajalala wanajitakasa. Ukiwauliza damu umetoa wapi, hawezi kukuambia, ila anaingia kwenye ulimwengu wa roho, anachukua damu. Damu ya Yesu naichukua kutoka wapi? Wakati naambia Yesu mwenyewe kuhani mkuu ameitoa damu yake mwenyewe, alafu wewe kuna ndoo kumbe umeiweka. Damu ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, sio kumwaga pembezoni mwa nyumba. That was the use of the blood. The reason for his sacrifice was what? Sin. You are protected in the kingdom of God because you are a son of God. Angels are in charge because we are protected. Actually, kwenye Hebrews 1 talking about angels, I said 1:14 that they are ministering spirit kwa ajili ya kuminister those who have inherited salvation. Instead of doing the right thing, you are doing a wrong thing with the right thing. Africa tuna Africanized gospel. Yaani mambo mengi tumejifunza kwa waganga wa kienyeji tukaleta kanisani, kuwekea na mistari ikaonekana Christianity.